Bado tuko katika kivutio hiki na hapa ni eneo maarufu sana kwa Joshi. Ukiwa Unguja katika hifadhi ya Jozani, ukitembelea katika hifadhi ile, kuna sehemu ndani kuna mabaki ya kiwanda cha bwana huyo anaitwa Bwana Joshi. Lakini ukija hapa Ngezi Vumawimbi Pemba, katika hifadhi hii utakutana na mabaki haya na namna ambavyo kiwanda hiki kilikuwa kinafanya kazi. Bwana huyu alifika humu katika hifadhi hii kipindi cha nyuma huko mbali enzi hizo, lakini akawa na shughuli za kufanya humu ikiwemo kuanzisha kiwanda cha kukata mbao ambazo zilikuwa zinatumika. Haya yote yapo hapa hapa kwetu Zanzibar, katika kisiwa cha Pemba, na moja kati ya vitu vizuri ambavyo tunafurahi kabisa katika kisiwa cha Pemba ni kuwa na historia hii kubwa. Hebu vuta picha kwenye hifadhi kama hii, unakutana na vitu hivi ambavyo vipo vya kihistoria, unapata kujua vizuri namna watu mbalimbali ambao walikuwemo humu wamekuja wameangalia na vitu kama hivyo. Hapa kuna historia hii ya Joshi, lakini pia kuna historia ya mabwawa ambayo nimekuambia na umeona pale majani matano. Kuna historia pia ya kaburi ambalo kaburi hili sijui wakina nani wamezikwa pale, lakini lina historia kubwa sana. Hapa ni kwa Joshi, karibu sana kwa Joshi. Kuna mengi sana utajifunza. Hii ni sehemu ya kiwanda, hapo ni mbao zilikuwa zinapasuliwa, lakini ukiangalia hapa ni sehemu ambako zilikuwa zinawekwa. Ukienda kule kuna tenki pale pembeni pia kuna mashine ambayo ilikuwa inatumika, na ukiona ukitaka kuamini vyuma vya zamani vilikuwa ni vyuma vya pua. Ukisikia chuma cha pua, unaona hiki chuma ni enzi na enzi, lakini mpaka leo mwaka wa 2023 bado kiko imara. Hichi kikipigwa rangi vizuri mambo yanaweza kuwa vizuri zaidi. Karibu katika hifadhi ya Ngezi, hapa ni Pemba.